Hiyo biashara ya kujidogodesha tumeacha huko. Yani nao pambana, yani kuwa na confidence. Ukifeli nitaamka kesho, nitapambana kesho kutwa.
Kuna watu wananiDM mimi, kaka, mimi nataka kufanya content lakini simu ndio changamoto. Naomba uninunulie tu iPhone nianze.
Unaweza ukafahamika, ukajulikana na watu, lakini usiwe na brand ambayo inakutambulisha wewe ni nani.
Kwa mtu yote ambaye anafanya finance sasa hivi, cloud is not an AI ya kuiacha.
Mimi nimetoka Kagera. Hapa da hatukuwa na nyumba, hatukuwa na nini, wazazi wangu wako kule, hakuna mtu anayewajua. Kuja kutobolea hapa.
Hayo matatizo yaliyotokea ndio yamenifanya nimekuwa Fizo Brown sasa.
Na ndio maana mimi ni muoga sana wa media. Nilipopata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais, nilikuwa nakimbia sana interview. Kwa nini? Sikutaka kujenga umaarufu.
Kama uko na final thing ambao ungetamani udeliver kwa Wakamata Kodi, and then tuta finish up.
Jaribu kuwa mshabiki wa Messi.
Basi naomba kumuita moderator wa panel hii ambaye yeye atatuongezea mjadala huu kwa dakika karibu 20. Ataongea kwa kifupi zaidi na ninaamini tutakuwa na wakati wa kuengage na watu wote watakao kuwepo hapa. Huyu si mwingine bali ni Paul Justine, pia ni mwanahabari. He's also a storyteller. He's the host of the Talk with Paul podcast, where he engages with leaders, innovators, and change makers on issues to inspire growth and transformation. With that, I'd like to bring up on stage one of our panelists. This is Mr. Leonard Mendz. He is the founder of and CEO of Emanic Coffee, a Tanzanian brand dedicated to promoting locally produced coffee while creating opportunities for farmers and local communities. Makofi kwake tafadhali. Tumeangusha maembe, makofi matatu ya moto. Thank you very much. Our next panelist, she is the CEO of Watoto Africa Organization. She leads an initiative focused on child protection, youth empowerment, education, and community development. She is committed to creating lasting social impact by empowering vulnerable children and young people to reach their full potential. She's also an idol. She's inspired mdogo wangu, lakini she inspires me every day. Vivian Joseph, karibu sana. Our next panelist, I've been seeing about someone who talks about numbers. Now we're about to engage with him. He is an auditor at Deloitte Tanzania with experience in audit, financial reporting, corporate governance. He works with organizations across diverse industries to strengthen accountability, improve financial transparency, and support sound business decision-making through professional assurance services. Mr. Eric Alex, karibu sana. Our next panelist, he is the founder and director of Fizo Brown Dance Academy, where he empowers young people by nurturing talent, promoting creativity, and developing careers in the creative arts. Through his works, he inspires youth to pursue excellence, discipline, and entrepreneurship in the entertainment industry. Fizo Brown. Makofi kwake tafadhali. And last but not least, he's one of Tanzania's growing digital media platforms content creators. He is a renowned content creator, streamer, digital entrepreneur who has built a strong presence by producing engaging, informative, and entertaining content across multiple online platforms. He does not need an introduction, does he? He does? Kiradio, karibu. And then as we do the panel, we will have a fireside chat with Madam Grace a little bit later in the middle of the panel, where she'll share with us one of our very inspiring story on her journey of CRDB. Mko tayari kwa ajili ya hii discussion? Tuchapie makofi matatu ya moto tafadhali.
Thank you so much, MC. That was a wonderful introduction. And good evening, guys. Kamata Kodi, Amini Unaweza. Wangapi mko tayari kukamata kodi mpaka sasa hivi? That's nice. So yeah, nadhani mpaka sasa hivi tupo nje ya muda, so I will try my best kutumia muda tulionao ili kila mtu ambaye amekuja hapa aweze kukamata kodi yake kwa wepesi zaidi na tukiwa ndani ya muda. So kama alivyo introduce MC, tutaenda kuzungumzia teknolojia, ubunifu, brand binafsi pamoja na fursa za baadaye. So going directly kwenye maswali, nitaomba nitoe nafasi ya upendeleo. Kuna binti mmoja hivi ambaye amemuelezea Vivian, like our champion Vivian, amemuelezea vizuri sana muda ule, akasema vitu ambavyo anavipenda sana. So nitaomba direct awe mtu wa kwanza kutuulizia swali direct kwa ufupi sana ili tuendelee na maswali. Kwa nafasi ya upendeleo. Nadhani yupo, right? Yes, yule pale. Mike.
Nashukuru kwa nafasi hii niliopewa ya kuweza kumuuliza ambaye anani inspire sana. And actually kuna swali ambayo tayari it was already in my mind since I saw that you are going to be here.
Katika dunia ya mitandao, kijana anawezaje kujenga brand binafsi yenye heshima na thamani ya kibiashara? Hilo ndo swali langu kwake kwa leo.
Asante sana kwa swali zuri na niwashukuru Bright Africans pia kwa nafasi hii adhimu kabisa na wana panel wenzangu, na nikushukuru Josepha. Tuliweza kupata nafasi ya kuzungumza kwa uchache tulipoambiwa tutafute watu ambao hatujawahi kukutana. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa swali lako zuri, na nadhani cha kwanza kabisa kabla sijajibu swali, kupata nafasi ya kujenga brand lazima inakuwa katika misingi fulani ambayo inatokana na mtu binafsi. Yaani wewe ulivyokuja leo, ulivyovaa, unavyoongea, tayari kuna kitu ambacho unakijenga kwenye taswira ambavyo watu wanakutazama. That's the first thing. Lakini sasa kwa kasi ya teknolojia inavyozidi kukua na matumizi ya kimtandao ya kijamii ambayo inatutambulisha kwa urahisi zaidi. Mimi binafsi nina a very strong personal brand. Yamkini sio kwa level kubwa za mamilioni, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu kuna sehemu ya watu, ya vijana, watoto, wazee ambao wananitazama kwa namna moja au nyingine. Moja ya vitu ambavyo inabidi sisi vijana tuendelee kujifunza ni kutofautisha umaarufu na personal brand. Unaweza ukafahamika, ukajulikana na watu, lakini usiwe na brand ambayo inakutambulisha wewe ni nani. Kwa hiyo nimepata neema ya kutambua kati ya hivyo vitu viwili. Na ndio maana mimi ni muoga sana wa media. Nakumbuka nilipopata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais, nilikuwa nakimbia sana interviews. Kwa nini? Sikutaka kujenga umaarufu, ila nilitaka kujenga wamjue Vivian beyond yule alienda kukata keki na rais. Kwa hiyo ukishatafuta tofauti ya hizo viwili, utajijenga kuwa wewe ni nani na kuwa authentic kwa kile ambacho unakiamini. Hicho ndo kitakachokutambulisha, hicho ndo kitakachokupa credibility.
Sorry, that was nice. Connecting to that, I think Leonard, you can have something maybe to add up on that na kutengeneza brand yenye heshima na kuweza kujitengenezea thamani kibiashara. Just in a few minutes, 6 minutes. Yeah, thank you.
Yaani ni ili ndo swali langu au
Na unaweza uka
na nafasi yangu
yes. Najua wewe mwenyewe upo, you have a brand right now, M1, so you can build up something a little bit kwa hicho ambacho alikuwa amekielezea. Yeah, thank you.
ya kwanza. Tunawashukuru vijana mbalimbali na namna ya kujijenga kwenye safari yetu ya maisha, lakini zaidi kwenye panelists hapa, speaker alotangulia dada yangu Vivian amezungumza mambo mengi mazuri na mi wala siko against, ila kwenye safari ya maisha ukishajua purpose yako, kuna kipengele cha kwamba tunapotengeneza brand, wewe lazima ujue una mission ipi na vision na brand yako. Kuna brand ambazo automatically hautoukwepa umaarufu, lakini tukija ule umaarufu ambavyo yeye aliona kabisa kama hapa, yani she was all there kwenye media. Mheshimiwa Rais alikuwa na Vivian amekata keki, amefanya nini, ukienda Twitter yeye, ukienda wapi ni yeye. Lakini ule umaarufu unavyoupata alikuwa na uwezo wa kujiharibia ama kujijenga, you never know kesho. Lakini yeye ametumia context ya kwamba alikataa zile interviews. Sisi nikiona labda mimi naweza nikawa mfano, mimi nimeamua tu niwe kama specimen. Media huwa sizikwepi, kuna muda zinanilalua, kuna muda zinanijenga. Nimeenda huko nimepambana, nikapata tuzo ile ya Top 100 Influential Young Africans. Nilivyorudi nikapostiwa kwa Millard Ayo na watu wengine na zile media. Of course mtu ambaye yuko nje ya game la hawa vijana wanaopambana aliichukulia into a negative perception kwamba huyu anakuwaje influential. Zile ni tuzo ambazo wanapewa vijana ambao wanapambana, lakini kuna impacts wamezifanya kwenye jamii zao. Wanakurecognize uendelee na spirit ya kwamba wanaangalia in the 4 to 5 years you can be somewhere. Ila mtu ambaye amekaa huko labda wilayani ama mkoani akaangalia simu yake akaangalia, huyu mbona simjui, katoka wapi, kapataje hii tuzo? Sasa ndo changamoto ya media kwamba ulikuwa unaweza ukawa recognize ukatulia, lakini rafiki yako yeye kwa sababu ni mtu wa media wamekupublicize huko, inakuja namna unavyohandle vile vitu. Kwa hiyo ndo dadangu mimi namuelewa alivyosema kwamba sometimes umaarufu unakuwa na changamoto, lakini on creating a brand lazima ujue kwamba Utengeneze engagements. Mimi kakangu Kiradio na watu wengine tofauti tofauti tumejuana kupitia hizi social media. Lazima ujiwekee misingi, yani brand yako itakuwa ya kitofauti. Sasa unakuwa tunaweza tukasema kama your own niche ama misingi ya kitu fulani. Kama brand yangu mimi, ukija M1 unakutana kwanza na kitu kinaitwa packaging, yani ni standard. Kwa ile pale wewe ukiona leo kwamba maji ya madafu yamekaa kwenye chupa kama ya Red Bull, utaenda utamwambia, kuna word of mouth, utamwambia jirani, atamwambia fulani, atamwambia fulani. In terms of branding, mimi niliangalia hapa value addition, naanza na packaging, kitu ambacho kina miss na community. Ukiangalia kile kikombe cha kahawa na ile lid, lakini sasa hiyo misingi nimeifanya vipi, ama hiyo niche ambayo nimetaka mimi nikafanye? Kabla ya kufanya hii biashara ilibidi nifanye research. Yani hii biashara kila mtu anafanya hapa, ukienda hapa cafe, ukienda hapa coffee shop, hapa zipo nyingi. Mimi nataka ya kwangu iwe ya kitofauti vipi? Ukiangalia logo ya M1 hapa ina maana yake, lakini leo nina short time, lakini nilikuwa naelezea kwamba kwenye kubuild brand lazima utafute your own niche, lazima uwe na mission yako na vision ambayo utaweza kupambana nayo, yani uone mwelekeo wako ni upi. Lakini in terms of umaarufu ama kujikataa ni wewe, yani inategemea na biashara unayoifanya wewe. Kuna watu wengine Mungu ashapanga, yani kama Kiradio alikotoka huko Moshi ndani kujua kama atakuwa maarufu, lakini zile juhudi zake alizokuwa anapiga kila siku turnover yake unakuwa maarufu. Sasa ana kazi ya umaarufu wake ubadilishe uwe pesa, uwe ajira kwa vijana wengine, aweze kutengeneza sustainability kwenye different projects na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo ni sort of hicho kitu.
Oh yeah. Thank you so much. On top kwa hicho ambacho umekizungumzia, I would love my brother hapa aweze kuzungumza little bit kutoka kwenye brand. Kwa sasa hivi tunavyoona teknolojia imekuja kubadili vitu vingi sana kwenye mifumo ya kazi, biashara na maisha kiujumla. Sasa kwa kijana wa sasa hivi au wakamata kodi, wanawezaje kuwa sambamba na mabadiliko hayo na sio kuendelea kujiona kwamba wako nyuma ya yale mabadiliko ambayo yanasababishwa na teknolojia? Thank you.
Okay, asante sana kwa swali zuri. I'll move from what Mendez and Vivian said. Kuna kitu kimeandikwa kwenye kitabu kimoja kinaitwa Diary of a CEO by Steven Bartlett, na kuna kitu amekisema, anasema before you actually make a legacy there is five buckets. Kuna, kwa Kiswahili tunasema kuna ndoo tano unatakiwa kuzijaza. Ndoo ya kwanza ni knowledge, unajua nini, what do you know? Ndoo ya pili ni what can you do, skills. Ndoo ya tatu ni network, who do you know? Ndoo ya nne ni resources, afu ndoo ya tano ya mwisho ndo reputation. Hiyo reputation kwa lugha nyingine ni kama brand yako ni nini. Sasa kuna watu ambao they go directly to build a brand, lakini bado hawajajenga ile foundation. What can you do? What do you know? Unaenda directly kutafuta umaarufu. Ndo that's when the clear distinction comes kwamba kuna mtu ni maarufu alafu kuna mtu mwingine ana brand. Comes from what those five buckets are. Sasa how does technology help that? Au kijana anaweza kwenda vipi sambamba na teknolojia? Miaka 10 iliyopita Uber ilianzishwa Dar es Salaam miaka 10 iliyopita. Before Uber, kila mtu alikuwa anatumia taxi, au mtu anaenda kijiweni anachukua bodaboda, kulikuwa hakuna mtu ambaye ana request. Lakini by show of hands nikiuliza wangapi hapa wamekuja kwa Bolt, perhaps watakuwa wengi. Sina hakika, kuna wengine kuna na magari. Lakini point ni nini? Technology is inevitable and it will change the way we live. Kwa hiyo kwenye tasnia ambayo upo, kwa mfano uko tasnia ya afya, namna ya yani kitu cha kwanza ambacho nitakuwa kuhakikisha unakifanya ili teknolojia isikutupe mkono au isikuache ni kuhakikisha unafuatilia trends ambazo ziko kwenye tasnia yako. Nitawapa mfano. Muhimbili, kuna AI ambayo imefumbuliwa ambayo inafanya testing na inachukua samples, hizo samples zinachukuliwa zinakuwa tested alafu zinatoa results. Mtu ukiangalia hiyo machine tu haraka haraka anaweza kuambia inaweza ikatoa kazi za manesi hata 50, kwa sababu it's one very fast, very efficient, ina process sample nyingi wakati mmoja. Lakini mtu ambaye kijana ambaye ana akili ataangalia namna gani anaweza akaielewa hiyo technology na akaitumia kwa advantage yake. Lakini hutokuja kuelewa technology kama ufuatilii ni trend zipi ambazo zipo kwenye tasnia yako kwenye upande wa teknolojia. Kuna watu wataongea hapa kwenye tasnia zao vitu gani wanafanya, lakini kwenye tasnia yangu ya finance kuna AI mpya inaitwa Cloud ambayo inasaidia sana kwenye research, report creation, Inasaidia kwenye kugenerate, hata kufanya co-working. Kwa mtu yote ambaye anafanya finance sasa hivi, Claude is not an AI ya kuiacha, kwa sababu ni AI ambayo itakusaidia hadi kutengeneza pitch reports ambazo unaweza kuwapa directors na pitch reports ambazo unaweza kuwapa business partners. Kwa it is an important AI na ni technology ambayo hutakiwi kuiacha. Jambo la pili, baada ya kufuatilia trends, itabidi uwe early adapter. Yaani uwe mtumiaji wa mapema. Watu wanachelewa kutumia teknolojia ambazo ni nzuri, alafu mwisho wa siku wanakuwa ni watu ambao wameachwa na watu ambao walianza mapema. Kwa hakikisha you are an early adapter to technology. Alafu ukishakuwa early adapter, see how you can derive benefit. Namna gani unaweza kutumia hiyo technology kukunufaisha wewe na kunufaisha jamii yako kwa ujumla. Kwa hiyo those three things. One, kuwa mfuatiliaji, follow trends, jua ni trends zipi mpya kwenye tasnia yako. Cha pili, hakikisha kwenye hizo trends unakuwa early adapter, unazijua na hakikisha unazielewa vizuri. Alafu cha tatu, angalia namna gani unaweza kuchukua understanding unayopata kwenye hizo trends alafu kuiderive kwa kwenye personal benefit. Na uhakika kufuata hiyo approach, sidhani kama kuna teknolojia itakuacha nyuma. Asante.
Well, that was nice. Thank you so much. Tunaweza tukapigia makofi jamani. Thank you so much. Mwanzoni nilisema kwamba we are out of time, but we try our best to do something ambao kila mtu anaweza akasema kwamba nimetoka na code. So nina swali moja kwa Kiradio. I also will connect with my brother Fizo. So kwa ufupi, AI, digital marketing, e-commerce, content creation na kazi zingine zote za mitandaoni, tunaona sasa hivi watu wengi sana wanafaidi sana. Wewe pia ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaitumia hizo platform zote ambazo zimesababishwa na teknolojia. Wewe kama wewe Kiradio, unawezaje kumshauri kijana, the bright stars ambao wanatamani na wao kugenerate kipato kupitia AI, digital marketing, content creation? Thank you, my brother.
Okay. Content creation sasa hivi tunasema ndo ni moja ya industry ambayo inakuwa sana kwa kasi. Na vijana wengi wametengeneza ajira kwenye content creation. Mimi nikiongea na vijana wanafikiri kwamba labda content creation ni kuwa mchekeshaji. Kila mtu akija kwenye industry anataka kuwa mchekeshaji, anataka kufanya watu wacheke. Content creation sio lazima mtu acheke. Na ile ukiamka tu ukatupikia chakula, ukaamua kudocument, ukapost, tayari ni content. Kama umekuja hapa, umerekodi tangu ulivyotoka nyumbani mpaka unafika hapa na unaondoka, ukipost, hiyo hapo ni content. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza content kwa aina yako. Alichokisema kakangu hapa ni kizuri kwamba tu jaribu kuwa mtu wa mapema kukimbilia kitu. Hapo naiunganisha sasa mifumo kama ya AI, sijui umeelewa eh? Mimi hapa baadhi ya content zangu tuseme 40% mpaka 50%, nikipata wazo natumia ChatGPT. Lazima nimwambie bana nataka kufanya hivi kama, na unajua ChatGPT unavyochat naye muda mwingi anakusoma. Kwa ChatGPT ashajua aina ya content zangu, ashajua kabisa kwamba huyu hapa anampenda Mr Beast, anampenda Nas Daily, anampenda nani. Kwa hiyo ukimpa wazo anajaribu kukupa mawazo mengine zaidi yanayoendana na vitu ambavyo wanajua unavipenda kuvifanya. Kwa hiyo ukiunganisha masuala ya AI ukaja ukafanya content creation, kufanikiwa ni muhimu. Kuna kauli moja alisema hapa Spencer mwanzoni akasema kila mtu anasemaga mimi nina line yangu. Mimi kiukweli line yangu mimi ni akaunti zangu za mitandao ya kijamii. Yaani kupitia Instagram yangu, kupitia TikTok yangu naingia popote. Sehemu nyingine nitashindwa, lakini sio kwamba sitoingia, nitachelewa tu. Unajua kuna sehemu sio kwamba utaingia tu. Yaani lazima utambulishwe sana, lakini ukionyeshwa bana na akaunti zake. Mimi mara mwisho nimeenda India juzi. Airport walikuwa wanasumbua sana. Nchi za Afrika ambazo tuko karibu na Kongo kwa sababu ya ugonjwa wa Ebola. Tuko pale migration tu, nimezuiliwa, maswali yamekuwa mengi. Kama dakika 20 hivi. Mpaka nikasema leo narudi Tanzania. Kwa kwenye kujieleza tu nikamwambia mimi nafanya content na naenda kwa ajili ya kazi hiyo, nikuonyeshe mitandao yangu ya kijamii. Kaniambia sawa tuonyeshe. Nimeonyesha account yangu ya Instagram ina followers 1,500,000 na blue tick. Nilipita ndugu yangu. Sorry, sorry. Anza sasa hivi. Tumia vizuri mitandao ya kijamii, post, post, post.
Thank you so much. I think my brother Fizo pale anaweza akajazia kitu.
Yes. Napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, maana mara nyingi mimi huwa sionekani kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kweli. And aliongea vingi sana Spencer, nimesoma naye Kibiti Boys pale. Kwa hiyo nilifanikiwa kuwa naye kwenye student government. Kwa mimi nilikuwa academic, alikuwa general secretary.
Kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo nilishirikiana naye kwenye uongozi pale, nimejifunza vingi pia. Kwa hiyo hiki kitu ambacho amekileta cha Bright Africans, hii program ambayo ameianzisha ya Amini Unaweza, ni project ambayo itaenda kuwasaidia vijana kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Kuna watu tayari wana mentality ya kwamba hasa walioko shuleni kwamba bana, mimi ninasoma natakiwa nije niajiriwe, au maybe nasoma ni PCB nini inabidi niwe daktari, au nasoma nini PCM niwe engineer. Lakini naweza nikakwambia kwamba kuna vingi unaweza kuwa kupitia hivyo hivyo kusoma, kuna vingi unaweza kuwa. Kwa mfano, naweza nikajichukulia mfano mimi mwenyewe. Mimi kama alivyosema Spencer, mimi nimesoma PCB, yes. Nimemaliza form 6, ilikuwa ni nimesoma Kibiti, kuna matatizo yalitokea, nahisi hayo matatizo yaliyotokea ndio yamenifanya nimekuwa Fizo Brown sasa hivi. Kwa hiyo nilichukua ile changamoto ikawa fursa. Mimi nilipata changamoto ya mgongo kwenye spinal cord. Kwa hiyo nilisumbuliwa pale form 5 kuelekea form 6. Nikaenda pale Muhimbili, Moi, zunguka na nini. Kwa hali ikawa inaenda tofauti, ikabidi nihame shule niende Mwanza. Ile kwenda Mwanza, bahati nzuri pale Moi nilipewa maelekezo, nikaambiwa bana, unatakiwa ufanye mazoezi, unapenda kitu gani au unafanya kitu gani? Wakaniambia unacheza mpira, nikasema hapana. Unafanya kitu gani? Nikasema bana, mimi nina dance. Kwa wakaniambia yes, kupitia hiyo dancing yako unaweza ukawa unanyoosha nini hizi misuli za kwenye ambazo zinazunguka kwenye spinal cord hapa, spinal muscles. Kwa hiyo kupitia hicho kitu nikawa nafanya mazoezi, nikawa na dance, nikawa na dance. Kwa nimehama shule nikaenda Nsumba pale. Kwa hiyo nikaendelea na PCB, nimemaliza. Mimi wazazi wangu walikuwa hawataki sana nicheze. Wao walikuwa wanataka wabala, wanataka wawe daktari. Wakiwa wanasikiliza muziki wananizingua kama hivyo. Lakini nilipokuja chuo, bahati nzuri chuo huwa inatupa fursa za kuonesha vile vipaji au kitu ambacho tunacho. Kwa of course nikaanza pale taratibu taratibu, nika connect na watu, nikafanyaje. Kwa sasa hivi na nikafanikiwa kufungua dance class yangu, Dance Academy. Kuna watu wengi wanakuja wanajifunza na nini. Kwa hiyo imetokana na nini? Mimi nilikuwa napenda kucheza. Baadaye yakatokea matatizo. Yale matatizo yakanifanya nifanyeje? Niingie kwenye dancing, na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nimefanikiwa kufanya kazi na wasanii almost wote wa Zuchu, Diamond, Marioo. Huwa natengeneza choreography za nyimbo zao kama hivyo tunapush. Yes. Mimi mwenyewe naye dance hiyo tayari ni content yangu mimi. Na kupitia hiyo dancing mimi nafanya vitu vingi sana, nalipa kodi, kuna ada ni chuoni nilikuwa nalipa mwenyewe kupitia dancing na nini. Kwa hiyo unaweza kuona ni fursa ambayo nilichukua mimi na imenisaidia. And yes, naweza nikakwambia kama mtu una kipaji au unaweza kutengeneza content fulani, kwanza ujuzi wa kile kitu. Jitahidi sana ukijue zaidi, yani kijue kiundani. Ujuzi, connection, una connect vipi na watu ambao wanafanya kile kile kitu chako ili wakusaidie kukupa channel ya kukutana na baadhi ya watu wengine au fan base yake yeye yule. Kwa hiyo kwa mfano mimi na dance, si ndio? Naweza nikawa na followers let's say hata 20. Ila kuna dancer mwingine ana followers 10K, 50K. Kwa hiyo naweza nika connect na yeye nikapata fan base yake pia. Kwa hiyo ujuzi ni kitu cha kwanza. Connection. Baada ya connection pale kuna kitu kinaitwa value. Mimi inabidi nikuone wewe ni dancer, si ndio? Una dance. Kwa hiyo mimi nitakuvalue vipi wewe? Kwa mfano mimi ni msanii, nina kazi yangu. Nitakutafutaje wewe nikupe wimbo wangu utengenezee choreography? Kwa hiyo inabidi nione nini ulichonacho. Kwa hiyo ukiniambia bana, mimi ili kutengenezea wimbo wako nahitaji 1,500,000. Kwa hiyo msanii akiangalia kazi zangu, akiangalia na DC zangu anazozitoa zile choreography zinaenda zinachezwa Kenya, zinachezwa nje ya nchi, zinafanyaje? Kwa hiyo obvious lazima atanipa nini? Ile pesa. Kwa hiyo tayari nimetengeneza value yangu. Baada ya hapo ndo tunakuja kwenye kitu cha mwisho ambacho ni income. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hivyo vitu, umeanza ujuzi wako, connection, value yako. Kwa hiyo baada ya hapo ndio pesa inakuja. Kwa wasanii wananicheki, kwa mfano nikijichukulia mimi kama mfano, wasanii wananitafuta tofauti tofauti. Zuchu anatoa wimbo bana, Fizo anahitaji nitengenezee choreography, natengeneza. Marioo albamu yake iliyotoka nimetengeneza choreography, ile iliyopita nimetengeneza choreography za nyimbo zake. Kwa hiyo nakuwa naingiza hela kupitia kile kipaji changu. Kwa hiyo to cut the story short, unatakiwa kwanza ujuzi, connection, value, alafu income itakuja baadaye.
Huko.
Yani umebase sana kwenye mawazo. Mtu unakuta na mawazo, ana presentation, ana ideas, lakini hawezi kuibadilisha lile wazo lake likawa suluhisho kwa kile ambacho anatazamia kuwa. Unawezaje kumshauri kijana ambaye ana wazo na hilo wazo alitransform kuwa kwenye suluhisho ya kile ambacho anatamani kukifanya in a very short time? Thank you, bro.
Asante. Mimi nadhani nitajielezea kwenye success story ili kidogo mnavotoka humu ndani uwe unaweza kurelate, kwa sababu nikilijibu swali kama contest ya darasani, kama lecture, ni kitu ambacho unaweza ukaandika hapo ChatGPT hilo swali likawa na majibu mazuri kuliko mimi. Lakini nikikupa success story, manake mimi ni kati ya vijana ambao tumepita kwenye mstari huo huo. Ipo hivi, mtu leo anaweza akaona brand kama M1 akadhani hiyo dogo wakishua au amepata bahati, amefanya kitu hichi. Mtu akaona it's simple kwamba ukiwa na hela unaweza kufanya biashara ikaprosper. Mimi nawajua marafiki zangu ambao bado wanapambana, yani hata biashara zao zimeshindwa kukua na wana hela kuliko mimi. Kwenye biashara leo hii wewe unaweza ukawa na mawazo kichwani kwako, lakini usiache mawazo yakakaa kichwani tu. Anza hata kwa kidogo. Yani wanasema lifti haimkutii yule ambaye yuko nyumbani, namkuta mtu yuko wapi? Barabarani. So ukiwa una wazo dogo leo, mimi leo mafanikio ya M1 ni kwa sababu na biashara kama tatu nadhani naweza nikasema zimefeli nyuma. Yani nilikuwa nafanya, yani zinaenda lakini zinashindwa kukua. Unajua unaweza ukafanya kitu kweli kikawepo, lakini kuiendelezesha na vitu vingine. Kwa zile nilivyofeli kwenye biashara nyingine ni kwamba leo tuna limited time. Lakini kwenye entrepreneurship ukiwa unatoa message waga hizi katoka ndani ya dakika 2 dakika 3. I have nikuelezee uweze kupata points, alitoka wapi, amekwenda wapi. Kwa hiyo mimi nilivyofeli zile biashara nyingine, mfano nilikuwa napenda utalii, tulikuwa na Advert Tanzania ilifeli 2021, tukaja Dreams Defender bado tukawa tunasuasua ni NGO, lakini hivyo vitu vyote unakuwa unajifunza kwamba management. Sikuwa kipindi ninaelewa masuala ya mifumo. So wewe leo hii ukianza kidogo, lile wazo lako it's either unaweza ukafanikiwa ama ukashindwa, itakufanya upate msukumo wa kujijenga zaidi. Ni tofauti na utakavyokaa stagnant, haujafanya kitu chochote, yani haujaanza, yani una wazo kichwani. Kama brother pale alikuwa na hiyo kampuni yake ya tech, ni kitu ambacho kinahitaji maarifa yako zaidi kuliko masuala ya wewe uje kujipambanua, si utafute mtaji na vitu vingine. Hivi vitu vingine vinakukutia sehemu, kwa sababu kama una wazo na ukaandaa proper business plan na you have a starting point, huku kwingine unaweza ukapata partners wa kushika mkono, unaweza ukapata destiny helpers. Kuna watu wengine umeona kama ndugu yetu hapa ameweka wasilisho lake tayari, engineer amelichukua. Hiyo ni bahati Mwenyezi Mungu, na watu wa aina hiyo wameondoka, yani nikisema wameondoka ni tayari wamekuwa wame take off. Kwa hiyo wewe usikae ukajifungia una wazo lako ndani. Yani kama una wazo lianze, yani liwe lina exist. Lakini ukisema mimi hapa inakuwa ni changamoto, kwa sababu mimi leo M1 naisema M1 kwa sababu nataka uelewe. Kuna podcast moja nilifanya mwaka 2023. Rafiki yangu alikuwa amekuja kwenye GRF Summit pale JNICC. Alinioji hivyo hivyo, yani what ni kitu gani ambacho natamani kufanya. Mimi nilijiona naweza kuifanya M1 au a coffee brand 2030. Hiyo ni 2023 nimesema. Lakini nikaja kuwasilisha lile wazo na nikaja kutengeneza brand 2025. Kwa wanaojua M1 wanakumbuka tulianza na frame ni square meter 55. Sio kama investment ni ndogo at some point, lakini sio kubwa sana. Alafu tuliwekeza kwenye digital marketing. Tuliconnect na watu kama content creators kama akina Kiradio na watu wengine na vijana mbalimbali walikuja kutusupport. Then in a span of 3 months everyone is talking about M1, lakini sisi M1 imefanikiwa kwa sababu ya support ya vijana wenzetu na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Content inamleta mteja. Lakini mimi ningesema nijifungie lile wazo, ngoja nipate hela, nije nitengeneze mgawa mkubwa kama migawa watu wengine, nifanye hivi na hivi. And another story that I'm telling you, on my way kuna rafiki yangu ambaye wao ndo wenye Da Village ambao sasa hivi ni mbunge wa Vunjo, Enoch Kola. Ye siku amekuja M1, yani umefungua biashara ina mwezi mmoja. Yeye kafika akasema, Leo umewekeza kitu kikubwa hapa. Umefanya packaging nzuri, umefanya hiki na hiki kizuri. Why can't I support you uje ufungue Da Village? Hivi mnajua hiyo challenge? Wewe ndo kwanza umefungua frame ndogo, mtu anakuambia ukaweke nini coffee shop yako mall. Si mnaelewa? Kwa unaanza kupata ile fear, will I be capable kuweka mall? Yani nakaa najiuliza. Lakini yeye amekwenda pale, Kuna taratibu za ukienda kulease kwamba atakupa space kwa muda huu kiasi kwamba ujitafute ufanye hivi. Ile investment mimi ndio ninaenda kuwasilisha kwa mzee wangu, of which anani support. Nilikuwa na uwezo wa kwenda benki kwa sababu huko na biashara inaenda, lakini ile pale mimi bana funds zangu na savings zikafika asilimia hii, naomba ni support walau kiasi hichi niweze kukamilisha. Ndio ile mnaiona mwezi uliopita M1 inafungua branch yake ya pili Dar Village. Lakini haya yote ni kwamba je, ili wazo ambalo lingeendelea kukaa kichwani kwangu, nilikuwa na aim ya kufanya 2030. Ule msukumo niliopata mwaka jana, nikafanya research kuanzia Januari, nasajili kampuni, si nafanya nini, nakuja kuanza kufungua biashara mwezi wa 9. Kwa we all have, tuna mawazo, tuna hichi. Nilikuwa najaribu kuwapa kwamba leo hii unaweza ukaona una kitu kikubwa kwenye mawazo yako, lakini ukiki-execute kikaanza hata kwa udogo. Yaani kuna watu mimi najua wanafanya mabiashara tofauti tofauti, ujasiriamali, anauza juisi, sijui anafanya nini. Alianza na sehemu yake ndogo. Sisi generation yetu tuna bahati kwa sababu ya yani kuna positive na negative, lakini mimi nasemaga technology mimi naichukulia in a positive, kwamba e-globalization, the use of social media, leo hii namna ambavyo ukija ukatengeneza platform yako, lakini huku pia kwenye teknolojia ama social media lazima ujue kuna misingi ambayo inabidi uifanye ili uweze kufanikiwa. Unahitaji ku network, na hii ina manufaa makubwa sana. Ni mimi kila yani ukitoka hapa kwa kipindi kile nina uwezo wa ku network na watu hata 20 hadi 30. Tufahamiane tu, yani nisijielezee sana, tufanye nini, I have to know you unafanya nini. Hivyo ndo tumegrow Instagram page zetu, tumefanya engagements. Mimi nikija hapa huyu akinipost story nikimfollow, mimi sioni aibu leo nimefollow watu zaidi ya 5,000, kwa sababu back then nilikuwa najitahidi ku network. Mimi nimetoka Kagera hapa da, hatukuwa na nyumba, hatukuwa na nini, wazazi wangu wako kule, hakuna mtu anayewajua. Mimi ndo nimekuja kutobolea hapa na nikaja kuperform biashara kwa sababu nime network as much as I can. Na huu mtaji wa watu ndo umekuja kusupport biashara yangu, ama una support, yani inakuwa ni life support system. Kwa hiyo you have to network as much as you can. Alo, utajichelewesha. Sisi tunaona tuna perform watu, yani tunahitaji watu, maisha ni watu. Na watu watakusaidia kwa sababu watu wanakusemea, watu wanakusupport, kwa sababu kwenye watu kuna maadui, kuna watu wata criticize, lakini mimi naamini asilimia kubwa inakusemea mazuri na kuombea mema na ukilipa jamii kwa kufanya impact. Kwa vitu kama hivyo. Nawashukuruni sana.
Wow, thank you so much. Thank you so much, Leonard Mendz. Guys, kama nilivyosema mwanzoni tuko na very limited time. Kwa hiyo tutatuia radhi sana, najua mna vitu vingi sana sana vya kuzungumza, but tuko na muda mdogo sana, tumekuwa na mambo mengi sana ndani ya wakati mchache. So kwa ku wrap up nitaomba just in 1 minute kwa kila mtu, kama uko na final thing ambao ungetamani udeliver kwa Wakamata Kodi, and then tuta finish up. Just 1 minute. Kama una kitu ambacho nataka ukiongea, 1 minute. Thank you.
Asante. Mimi nahisi naweza nikawa ni mdogo kuliko wote hapa, na nawashukuru sana kwa kuni. Okay. Kumalizia mwisho, lakini sio kwa umuhimu, napenda kuwa encourage vijana wenzangu. Mimi ni mdogo, msione hizi ndevu mkasema bana huyu jamaa mbona kama ameenda age sana. Yes, na wa encourage sana vijana wenzangu kwamba amini katika ndoto yako. Kama una ndoto ya kuwa, unajua kuna kipindi Spencer anaongea pale akasema bana huyu alikuwa sehemu fulani, sasa hivi ni dancer, kuna watu walishtuka. Kwa kuna ile inaonyesha kwamba dancing kuna watu wanaichukulia fulani hivi, yani kwamba maybe inaweza ikawa ni mtu ambaye kashindwa kwenye maisha anasema ngoja nijitafute tafute hapa niwe dancer. Of course hiyo mitazamo ipo na inaendelea kuwepo kwenye jamii zetu. Sasa nataka at least kwa udogo wangu nijaribu kuiondoa hiyo fikra kwa watu wengi ambao sasa tulioko shuleni, yani unakuta mzazi anamkataza mtu, bana sitaki kuona huko. Kwa sababu gani? Ah, madansa wanafanya nini? Wamefika wapi? Kwa hiyo wanawachukulia madansa kama vile watu fulani hivi ambao hawajafanya kitu. Ila mimi nilimaliza pale chuo, kuna kozi fulani ya afya nimefanya, ila sasa hivi utanikuta sana. Kwani huwezi kukuta kwenye peji yangu kuna labda koti la udaktari? Hapana. Yaani pale utakutana na video zangu na dance nafanyaje hivyo. Kwa hiyo nimeamua kujikita sana huku kwa sababu najua ndio kwenye ndoto yangu na najua kupitia hii nimeshaanza kuona of course matunda yake, mafanikio. Kwa hiyo na kuencourage kijana, amini katika ndoto yako utafika.
Wow.
Asante, nashukuru sana. Mimi naomba, sitaki kusema vijana wenzangu, yani sisi kwa pamoja tusiishie tu kuamini, tujenge kuwa watekelezaji. Na katika vitu ambavyo nimejifunza Ambalo nimejifunza hivi karibuni, I think for the past year, ni kuhakikisha unatekeleza kwa haraka zaidi. Yaani usingoje. Ni rahisi sana kuota ndoto, ni rahisi sana kuamini, ni rahisi sana kuwa na, ukitoka leo ukumbini una motivated vibaya mno, alafu baada ya wiki unarudi pale pale. Kile ambacho umekuguswa nacho leo, nenda eleze, kakifanye, anza. Asante.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Mimi kwa dakika moja, na nitaomba hii video kubwa hapo. Lakini nilimsikia kaka Siza pale alizungumza vitu vya msingi. Hichi ni kitu ambacho napendaga niongee na vijana wenzangu kwa sababu kizazi chetu tunakijua. Ipo hivi kwenye maisha sasa hivi, kama kijana unayepambana, usikubali kuwa mnyonge. Kwa sababu kwenye dunia tuliopo sasa it's not favorable kwa mtu mnyonge. Wa anko naomba na iki. We are humble, tuko na heshima, lakini usijinyongonyeshe sana. Kwa sababu tupo kwenye dunia ambao nchi nyingi zina adapt, naweza nikasema mfumo wa capitalism, yani ubepari. Na huu mfumo huwa yani hauko favorable sana kwa mtu mnyonge. Nikisema hichi ni message ambayo nimeongea na vijana Kibaha juzi. As in what aspect? Leo unaweza ukawa una wish, imetokea sisi, yani hatutaki iendelee, hii ni mindset mbaya. Leo ukashindwa ku network na Eric Alex, alafu ukarudi ukajinyongonyesha, yani ukajisikia vibaya as if you lost it. Lakini hapo jirani yako, mimi nimekupeni tu mfano, back in the time tulikuwa backbenchers, sisi wawili leo tunakuwa panel speakers. Kwa usiwe mnyonge, ila wewe kuwa bold na uendelee kupambana. The easiest comeback ama the easiest kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukapata inspiration. Yaani si unaona mimi leo wewe unabidi uaim kunizidi mimi mara 100 tuseme. Hicho ni kitu ambacho kina work out. Mimi naambia uhalisia. Kwa tusiwe wanyonge. Yaani kama una, yani mimi ukija kuna mtu nilikuwa nimekaa naye pale, nimemsahau yule kijana. Ndugu yangu hapo Fatel. Nikamwambia alikuwa ameanza. Utanisamehe nimekutumia kama mfano. Bana Mendez, unajua nakufuatiliaga 1 2 3, nikamwambia yangu tunaenda straight forward. Hakuna unyonge. Ushakutana na mimi hapa, mimi ni mshikaji hapa. Yaani twende, yani unajua sio unaelewa, tukikutana na wazee tujue namna ya kuongea na wazee. Ila kwa mtu ambaye anaelewa, wasilisha jambo chapu, yani mwambie kwamba yani tumekaa hapo, naamini tulikuwa tuna dakika 3 tumeongea vitu vya kama siku 3. Uongo kweli? Hii biashara ya Mendez unajua bana, sasa mimi unaniita blaza tena afu na kuona kabisa wewe anko. Vipi tena? Kwa hiyo tuache nadharia ya unyonge, let's be bold.
Wow.
Tupambane, yani tuwe resilient. Yani unajua kuna confidence ukiingia nayo, mimi siwafichi. Yani mimi nikikutana na mtu mzima, yani as long as najua the mission and the vision that I have, mimi ni mkurugenzi sasa hivi wa kikampuni changu kidogo M1 fresh. Akikaa hivi kila mtu anazungumzia attributes zake. Kwa sababu kuna muda tunakaa watu wana, na hapa tu mfano wana event. Na ni taasisi kubwa sana. Lakini tukikaa muda kwenye negotiations na mimi ni mkurugenzi. Ehe, tunafanyaje bana, tuna event ya watu 1000 tunataka kahawa. Mimi nitakupa price hii. Hamna, unajua nini? Unakuwa bold. Ila ukiwa mnyonge utanyongwa.
Wow.
Kwa hiyo cha kwenda nacho nyumbani unapambana, ni mjasiriamali. Hiyo biashara ya kujidogodesha tumeacha huko. Yaani nao pambana, ni kuwa na confidence. Ukifeli nitaamka kesho, nitapambana kesho kutwa.
Wow.
Business proposal yangu umeikataa fresh, nashukuru. Si unaelewa? Asante kwa muda wako, wacha upambane. Mungu kakupangia safari yako. Mimi kuna watu ambao niliwaona kama role models 2020 kuja 2022. Leo hii wao wanakuja wananiambia, uncle, you're doing an amazing job. Nadhani kiuhalisia wewe kwangu ni role model sasa hivi. Si unaelewa?
Wow.
Si umeelewa? Yaani inachanganya. Lakini nakupa mfano. If ukikaa kwenye comfort zone ukaona umaarufu, tulikuwa tunaongelea na Kiradio. Sasa hivi yani nikakaa nikabweteka, M1 talk of the town. Yupo kijana anakuja kufanya bora kuliko mimi. Kwa hiyo ukifanya chochote endelea kupambana, usijiwekee kwenye comfort zone, kwa sababu watu ambao anakuja anakuambia leo ni role model, lakini unajua kabisa brother alikosea engo hii na hii na hii, mimi nisikosee kwenye hii misingi. Lakini hii sijaiweka kama message uiangalie ni negativity, nimeweka kwako. Wewe unaweza ukadhani Leo Mendez leo ni role model wako. Baada ya mwaka na nusu tukakaa kwenye meza ya majadiliano, yani mimi na wewe, hata kuomba msaada ama kuomba business collaboration, tushirikiane jambo fulani, sisi tunaelewana.
That's nice.
Yani usijikatie tamaa.
That's nice.
Yani mimi unaweza nikaja na wewe tukaa tunazungumzia tutakavyo collaborate kibiashara.
Yaani wewe endelea kupambana, yaani kuwa bold, endelea kupambana, kataa unyonge. Yaani wewe ni tajiri wa kesho. Asante.
Wow, thank you so much. Nachokipenda kutoka kwa Rio sio mchoyo, ndio maana yuko very bold inapokuja kwenye swala la kuimpact vijana. So karibu.
Yes, asante. Nadhani mambo mengi mazuri yashazungumzwa. Mi langu ni moja. Kuna research ilifanyika zaidi ya miaka 22 Harvard. Na hilo swali la hilo research ilikuwa nauliza ni kitu gani cha msingi zaidi kwenye maisha ya binadamu. Na majibu ya hiyo research ikasema ni mahusiano, relationships. Mimi naomba tu niwakumbushe, jengeni mahusiano mazuri, jengeni relationships nzuri na marafiki zenu, na familia, na watu wa karibu. I tell you, surround yourself kwanza with people who have good abilities, kwa sababu you are the average of 5 people around you. Lakini encourage marafiki zako wawe bora zaidi. In as much as una encourage wewe, nyanyua pia na marafiki zako na watakuwa karibu, kwa sababu mwisho wa siku mafanikio ni keki kubwa na wote tuna pisi moja kwenye hiyo keki. Kwa hiyo tu let's encourage each other, tupande juu.
Thank you so much.
Sawa, mimi nitatoa mfano mmoja kwenye upande wa content creation kwa anayetaka kufanya content creation. Mimi kuna DM nazipokeaga. Unataka iko ni DM. Unakuta DM nzuri kabisa. Kaka Kiradio, samahani, mimi ni fulani nasoma CBE mwaka wa pili, nafanya content, naomba unisupport. Mimi nikiona mimi message zangu zote, DM zangu zote naziona. Kama si ulishawahi kuni DM sijawahi kukujibu, jua tu DM nishawahi kuiona. Kwa sababu huko pia ndo DM zangu za kazi zipo. Kwa nasoma napita, kwa sababu pia najua siwezi kuzijibu zote. Kwa hiyo nikikutaga message ya mtu anataka kufanya content creation, nikikuta message kama hivyo nikishaisoma, nafungua profile yake. Asilimia 99 ya profiles ambazo zinakuwa zinaniandikia ujumbe, ukifungua moja unakuta kuna page ambazo ziko private. Yaani ameficha page yake kwanza usiione. Mbili, alikuandikia hivyo ana posti moja ya picha. Yaani alichokuandikia unatamani umsaidie, ukiingia unakuta hajafanya. Sio, umeelewa? Vijana wengi wanatamani kushikwa mkono, vijana wengi wanatamani kusaidiwa. Yaani yeye ana wazo la biashara, inaweza ikawa ni content, inaweza ikawa ni biashara. Ashapiga mahesabu yake kwamba mtaji ni milioni 1. Yaani yeye haezi kuanza hiyo biashara bila milioni. Ashajua hapa mimi content lazima nifanye na Kiradio. Au bwana, ili nipate video nzuri lazima nishoot na iPhone. Kwa hiyo unakuta content creator anapambana. Kuna watu wana DM mimi, kaka mimi nataka kufanya content lakini simu ndio changamoto. Naomba uninunulie tu iPhone nianze. Jamani, hatutofanikiwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo nachojaribu kusema mimi, kama ni mtu of course, njiani tunakutanaga na watu wote matajiri zangu hapa, kama Leo Mendez, tajiri yangu kabisa huyu. Sasa nimekutana naye tayari nikiwa na jambo. Yeye ana biashara na mimi nina kitu ambacho naweza nikampatia kwenye biashara yake. Akapata hela na yeye akanipa hela. Kwa hiyo wakati unasubiri msaada, mfanya msaada unakuja njiani. Sijui umenielewa? Anza sasa hivi na ulichonacho. Ukiingia kwenye Instagram, videos ambazo zina trend duniani zenye viewers wengi ni video ambazo zina quality ndogo sana. Yaani sio zile video zenye quality kali. Yaani kuna hata zile meme zile unakutaga zimeandikwa sijui POV nini nini, ukiziangalia video zake quality ni ndogo. Anza na simu ulionayo, anza na mtaji ulionao. Kama alivyosema hapa kaka, watu unaokuwa nao, unaoonekana nao ndio watu wanao determine wewe ni mtu wa aina gani. Achana na marafiki wa ajabu ajabu, achana na marafiki wa zurura, sijui club. Of course club ni starehe, lakini sasa sio kila kitu ni cha kuonyesha. Sio, umeelewa? Unachokionyesha kwetu ndio tunakipokea. Cha mwisho sio cha muhimu kabisa.
Yeah.
Usiondoke nacho kama vipi. Jaribu kuwa mshabiki wa Messi.
That was nice. So asanteni sana, najua mko na mambo mengi sana ya kushare, lakini because of the time we have to respect that. And jamani, asanteni sana kwa kuwa wasikivu. I hope kuna kodi ambazo mmezikamata, na nadhani tutakuwa na muda pale nje wa ku network, unaweza ukamfuata mtu personal ukamwomba hata namba and then ukawa hata na wakati wa kuuliza swali hizo. Asante sana kwa kunipa muda mwingi sana. Thank you so much. Yeah, I think we have one picture and then
Thank you very much for that amazing moderation. Tumepata kitu? Tumekamata codes. Mbona kama hamjakamata codes? Mmekamata codes kweli nyie? Kama umekamata codes, chapia makofi matatu ya moto.